Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, asante kwa kuendelea kuwa na sisi, asante kwa kutuchagua. Tunaendelea kuzungumza lugha moja ya kimichezo, na hapa nakusogezea kile ambacho amekizungumza mchambuzi wa masuala ya soka kutoka taifa la Tanzania, namzungumzia Hans Raphael kuhusiana na nyota kadhaa ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans ambao wamesajiliwa wakitokea ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Namzungumzia Clatous Chota Chama, lakini pia Jonas Gerard Mkude. Katoa maoni yake ya kichambuzi kuhusiana na nyota hawa, na anaamini kwamba Yanga hawakutakiwa kumsajili Chama wala kumsajili Mkude. Huyu ni mchambuzi wa soka Hans Raphael. Karibu sana tu tazame kuhusiana na hili. Mimi naitwa nahodha mstaarabu dimbani Jacob Mlai. Hii ni VOT Media, tumechangamka mara zote na hapa tunazungumza lugha moja ya kimichezo. Nikimnukuu mchambuzi huyu Hans Raphael kuhusiana na kauli yake ya kwamba Yanga hawakutakiwa kumsajili Clatous Chota Chama na Jonas Gerard Mkude, anasema Jonas Mkude, Clatous Chota Chama na Augustine Okrah kiufundi hawakutakiwa kusajiliwa Yanga. Nafikiri ni mambo ya siasa tu, lakini hakukuwa na sababu ya kuchukua wachezaji wale. Hans Raphael, mchambuzi wa soka, anaamini ya kwamba usajili wa kina Jonas Gerard Mkude nungunungu, usajili wa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka na usajili wa Augustine Okrah basi ni sajili ambazo zilifanyika tu kisiasa na kulikuwa kuna ufundi ambao unalazimisha nyota hawa ambao walishia kucheza na kikosi cha mnyama Simba Lunyas kucheza ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Anaendelea akisema kwamba ukitizama position ya Chama pale Yanga walishaenea, wako kina Pacome, Azizi, Maxi Mpia Nzengeli, hawa walitosha kabisa na kukuwa na kitu kinachomisi katika eneo lao la kiungo. Yanga walipaswa kwenda juu zaidi ya wachezaji hawa. Unaungana na shambuzi hili la boli nasema kwamba Clatous Chota Chama, Jonas Mkude na Augustine Okrah hawakustahili katu katu kabisa kusajiliwa ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans, bali ni sajili za kisiasa. Na unaelewa nini kuhusiana na sajili za kisiasa? Weka comment chini ili tuweze kwenda sawa bin sawia. Endelea kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki. Lakini kumbuka pia kama unahitaji matangazo makali kabisa ya video na audio, unawasiliana na VOT Media, alafu kila kitu kinakaa vizuri kabisa. Instagram ni VOT_media, vivyo hivyo kwenye mitandao mingine kama TikTok VOT Mwanza, unatupata hivyo pia kwa maana VOT Media Mwanza unatupata hivyo, lakini pia mitandao mingine kama X na Facebook. Asante, uwe na wakati mwema.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.